Shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongereni kwa kongamano.
Asante sana, tumshukuru Mungu.
Tunaomba tukufahamu majina yako alafu utatuambia kuhusiana na kongamano ambalo linaendelea hapa.
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Dr. Dominic Ringo, ni mkurugenzi wa idara hii ya miradi na maendeleo katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na lengo hasa la leo hii, tuseme lengo la idara yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha kanisa, maana washirika kuweza kubuni miradi na kupata maendeleo ya uchumi, lakini pia kanisa liweze kufikia jamii katika hali ambayo italeta mahusiano mazuri, kuwasaidia katika hali ambazo ni za kusaidia katika ujenzi wa taifa pia. Na tunasema kwamba kanisa letu Mungu ametusaidia, tumepiga hatua nyingi sana, hatua kubwa sana kiroho, lakini bado tunahitaji kuweka uwiano ya kwamba mtu aweze kukua katika maisha ya rohoni, lakini akue pia katika maisha ya mwilini, kwa sababu tunasema mtu ni mwili, roho na nafsi. Tuweze kubalance maisha ya uwiano, tuweze kuwianisha maisha. Na katika hili kongamano ambalo tulionalo hapa ni mambo matatu kwa wakati mmoja. Tunacho kikao cha bodi ambapo ni wakurugenzi kutoka katika majimbo yote ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Tanzania. Kwa hiyo tunakutana wakurugenzi kwa ajili ya kuweza kujadili ripoti utendaji sawa sana mpango wetu mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, lakini pia maandalizi kwa ajili ya kongamano ambalo sasa hiyo ni mkutano mkuu wa idara ambapo utaanza siku ya kesho, utaanza leo jioni mpaka kesho. Tutakutana, tutaeleza wajumbe vile wote kwamba tunafanya nini na mipango yetu itakuwaje katika mwaka huu wa kwetu wa utendaji. Na baada ya hapo siku ya kesho kutwa tutakuwa na ufunguzi, uzinduzi wa shule yetu ya Symponia ambayo ni shule ya idara ya miradi.
Unaweza kuzungumziaje mafanikio ambayo mmeyapata toka mmeanza kwa idara hii ya maendeleo na mkiwa mmejikita haswa kwenye sekta gani ili kuhakikisha mnaweza kuwasaidia washirika?
Sisi tulipokea kijiti kutoka kwa wenzetu tarehe mwezi wa 9 mwaka jana, mwaka 2021, na tulipopokea tu kazi kubwa ilikuwa ni kushughulika na yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Mojawapo ilikuwa ni shule ya Symponia. Ilikuwa imefikia wakati ambapo ilikuwa inahitaji kumalizika ili tuweze kuhakikisha kwamba inapata registration na tunaweza kupata ruhusa ya kusajili wanafunzi. Kwa hiyo hiyo kazi imemalizika, ndio tutaenda kuizindua. Tumekwisha kupata registration, shule imekamilika vizuri. Kwa hiyo hiyo ni hatua tulichukua kwa wenzetu. Lakini pia tumeweza kupitia miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na wenzetu, miradi mbalimbali. Tulikuwa na mradi wa hasasa mashamba makubwa. Tulikuwa na shamba la miti Lindi, tumeweza kulitembelea na tumeweza kuongeza miti kipindi cha mvua. Tulikuwa na shamba la miti Kilolo, shamba la Lindi ni eka 100 na shamba la Kilolo pia ni eka 100. Tumelitembelea, tumeona kazi ambayo inatakiwa ifanyike na tunategemea kuonana na askofu kwa ajili ya kushauriana. Tumeweza kutembelea shamba la mikorosho la idara eka zipatazo 35 ziko Manyoni. Tumefanya kazi na kazi ambayo ifanyike ili mikorosho kuendelea kuihudumia, tumeanza kuchuma. Na pia tumetembelea shamba eneo la miradi liko Zuzu karibu na Nala, eka 100 ziko mahali pale. Tumeona kwamba ni kitu gani cha kufanya, hilo tunategemea kwamba tutashauriana na askofu, tunayo mpango. Na pia tumetembelea kiwanja kiko Ilazo Dodoma, nako hilo tumeshaandika kwamba tutafanya nini. Na pia tumetembelea eneo la TAG City, mji wa kanisa letu liko Chamwino, eka 200 na kitu tumeziona. Hayo ndio ambayo tumefanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaelewa nini ambacho kilichokuwepo kwanza, na hayo yote sasa tukaweka mipango. Na katika hiyo mipango tuliyoweka, tulikuja kuona kwamba ili tupate miradi mingi ilikuwa ni ya muda mrefu, kama tunavyozungumzia miti, korosho, lakini tuanzishe miradi ya muda mfupi ambayo itatupa pesa kwa haraka. Kwa hiyo tumeona tuanzishe mradi wa kiwanda cha maji ya kunywa, alafu na pia kwa ajili ya mafuta ya alizeti Kukamua, kuuza, tuweze kuwa na kiwanda cha tuweze kufanya biashara ya alizeti kwa jumla, na wakulima wetu watalima ambao ni washirika pia maeneo ya vijijini, lakini pia tutaweza kukamua alizeti na kuweza kuuza. Tulikuwa na wazo la kiwanda cha sabuni, lakini kutokana na muda tumeona kwamba hilo labda tuliweke pembeni kwa sasa hivi.
Labda pengine nipate kujua kwamba shule mnayofungua itakuwa na wanafunzi wangapi
Hii shule tunategemea kwamba mkondo mmoja utakuwa na mikondo mitatu kila kidato, yani kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Na kwa sasa hivi hapa, kwa sababu ndio shule mpya ndio tunasajili, tunategemea kwamba tukipata wanafunzi wa kuanzia. Sasa hawa kuanzia hatutaki kusema ni wangapi, kwa sababu ni wale watakao kuwepo, au mipango yetu mingine baada ya kujadiliana tumeona kwamba tutaweka tu vizuri mazingira vizuri, kila kitu, miundombinu iwepo, na tutaanza preform 1 mwezi wa 9. Na hao preform 1 tutategemea kwamba tutachukua sehemu mbalimbali. Na kama askofu ambavyo amekwisha kuzungumza kama ilikuwepo, tunataka tufanye kitu cha tofauti. Kuna sekondari nyingi, lakini tumeshakutana na watu kwenye kanda hii ya Ziwa na sehemu mbalimbali na maskofu, na tunategemea tutapata wanafunzi. Kwa hiyo nikisema kwamba darasa moja tutategemea litakuwa na wanafunzi 40, 45. Kwa hiyo kama ni mikondo mitatu ni wanafunzi 135. Ndio hivyo tulivyokuwa tunategemea.
na ni njia zipi ambazo mtazitumia kupata wanafunzi?
Kama nilivyosema, wanafunzi tunawapata kwanza kwa sababu tuko kwenye kanda, tunaenda kwenye zone, kwenye kanda hii ya Ziwa, majimbo yote yaliyopo. Tumeonana na mwenyekiti mchungaji Askofu Luka, na yeye amekutana na maaskofu wengine, na tumeenda kwenye makanisa. Wiki iliyopita tulikuwa tumetawanyika kwenye makanisa mbalimbali, tumeeleza habari ya shule yetu, na tunategemea kupata wanafunzi wa kutosha, kwanza kutoka kanisani kwetu, lakini na kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hilo swala la kupata wanafunzi nadhani tumelishughulikia, kwa sababu shule ni wanafunzi, na pia tumeweza kuweka mazingira mazuri sana. Ile shule imejengwa vizuri, ina eneo kubwa, kutakuwa na michezo, kutakuwa madarasa manne yameshakamilika, kuna library, kuna maabara nzuri tu ambayo ipo, kuna ofisi za walimu, mwalimu mkuu tayari yupo mzuri ambaye ana uzoefu. Kwa hiyo tuna mazingira tuliyoyajenga yatatuwezesha pia wazazi wakifika, wanafunzi wakifika waweze kuona kwamba ni mazingira mazuri. Lakini tutakapofanya mitihani ya kitaifa pia tunaamini kwamba hiyo itawavuta wengi zaidi.
Upande wa gharama labda upoje au bado?
Upande wa gharama tumekwisha kuziainisha ni kama milioni 2 kwa mwaka. Lakini kuna mchanganuo na jinsi ya kuweza kulipa kidogo kidogo mpaka kufikia hizo gharama za milioni 2. Sisi kwetu gharama, hata kama mwanafunzi akija tutaongea, mzazi akija, kwa sababu lengo letu kubwa ni huduma pia. Tunataka tuhakikishe kwamba tunapata wanafunzi wa kutosha, lakini wale wanafunzi wanao hasa wa kwanza, kwa sababu ndio tunaanza, tunaweza kuonyesha kile, kuthibitisha kile tunachokisema kwamba wanafunzi wanapata si elimu tu, kwa sababu sasa hivi elimu watu wanapata, lakini elimu na nini? Kwa hiyo tunahitaji elimu bora, sababu sehemu nyingi tu, sekondari nyingi zinafunguliwa na zitafunguliwa, lakini tunataka tutoe elimu bora ambayo hiyo italetana na maadili na itafika mahali ambapo watoto wanaomaliza hata kwa siku za baadaye wataweza kujiajiri, wataweza kuajiri, badala ya kutengeneza watu ambao wanatafuta ajira tu. Na sasa hivi tunajua kabisa kwamba waliomaliza sekondari ni wengi, waliomaliza ni vyuo ni wengi. Kwa hiyo hatutaki kuongeza tu watu kwa sababu tunaongeza, tunataka tuongeze watu wa tofauti.
Nikushukuru sana.
Asante, karibuni.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tunashangilia na kuifurahia. E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tunawabarikia kutoka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Tufungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Watu wote
Tunaiweka wakfu Symponia Mission kwa Bwana.
Ee Bwana, tunaweka wakfu shule hii ya Symponia Mission Secondary School kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda na akajitoa kwa ajili yetu, na Roho Mtakatifu aliyemfariji na kiongozi wetu. Watu wote
Tunaiweka wakfu kwa Bwana Symponia Mission
Secondary School. Ee Bwana, kwa ajili ya kumtukuza Bwana na kupanua ufalme wake hapa duniani, Mwanza, Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla, watu wote
Tunaiweka wakfu Symponia Mission Secondary School.
kwa Bwana Ee Bwana, kwa ajili ya kumtumikia Kristo kwa akili, nguvu na moyo wote, na kuwa chachu ya kukua kiroho, kukua kiidadi, kijiografia, kiufanisi na ustawi wa kanisa na taifa kwa ujumla. Watu wote
Tunaiweka wakfu kwa Bwana Symponia Mission Secondary School.
Ee Bwana, kwa ajili ya kuchochea uamsho na utekelezaji wa mipango ya kanisa kupitia huduma ya utumishi wa watumishi, viongozi na washirika, watu wote
Tunaiweka wakfu kwa Bwana Symponia Mission Secondary School.
Ee Bwana, kwa ajili ya kuunganisha nguvu na uwezo wa kanisa zima kwa kuwatia moyo watumishi wa Mungu waliomimina mioyo yao katika kumtumikia Mungu kwa mapana na ufanisi wa hali ya juu, watu wote tunaiweka wakfu kwa Bwana Symponia Mission Secondary School. Ee Bwana, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, na kwa kuwaombea kwa imani wote watakaohudumu hapa sasa na siku zote zijazo za uhai wa shule hii. Watu wote
Tunaiweka wakfu kwa Bwana
Symponia Mission Secondary School. Ee Bwana, tunaweka wakfu shule hii ya Symponia Mission Secondary School kwa Kristo katika kufanya kazi ambayo Mungu amekusudia kanisa lifanye na kuanzisha na kuendeleza mahusiano mema katika kanisa, jamii yote na taifa kwa ujumla, sasa na hata milele na siku zote. Watu wote
Tunaiweka wakfu kwa Bwana Symponia Mission Secondary School.
Sasa najua hapa tuko watu wa imani mbalimbali. Nataka kila mtu atamke dua kwa shule hii inayowekwa wakfu leo. Tamka dua kwa maneno yako kwa sauti.
Utunzaji na ulinzi na uponyaji mkamilifu, na ukabariki mahali hapa kwa baraka za rohoni na kwa baraka za mwilini na baraka za kila namna. Bwana, ukafanye mahali hapa jina lako kuinuliwa, jina lako kuhimiliwa, jina lako lipate kujulikana kwa wanafunzi watakaoingia hapa kutoka imani na madhehebu mbalimbali na wengine kwenye upagani. Baba, wakifika hapa wakujue wewe, wakufahamu wewe na wakakutumikie wewe. Na tumeomba na kuiweka wakfu katika jina la mwanao Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lipitalo majina yote, la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Sasa natamka Kwa jina la Mungu Baba na jina la Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, natangaza kuwa shule ya Symponia Mission Secondary School imewekwa wakfu kwa Bwana leo hii. Mungu Mwenyezi ambaye kwake yeye na nguvu na hekima na utukufu na heshima na amani, aiongoze shule hii, ailinde shule hii na aitawale shule hii siku zote za uhai. Amen.
Amen.
Sasa tutatoka kwa maandamano kienda kwenye jengo la utawala na tutatangulia meza kuu, kufuata viongozi wa serikali na kisha wengine wote tuende pale kaizindue. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli,
Kukombolewa,
kombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
kombolewa,
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
imba kombolewa,
Kombolewa Niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, leo naizindua shule hii ya Symponia Mission Secondary School siku hii ya leo ya tarehe 8 mwezi huu wa 4 mwaka huu wa 2022, kwa utukufu wa Mungu na kwa upanuzi wa ufalme wake, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Amen. Na sasa mkasi kumbe huu hapa ndipo mkasi hapa. Nikusogeza. Aha. Na sasa nalifungua rasmi jiwe hili la msingi la kuwekwa wakfu, jiwe la kuwekwa wakfu kwa shule hii ya Symponia Mission Seminary Secondary School katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Uzinduzi wa shule ya sekondari Symponia Mission imezinduliwa na Askofu Mkuu wa TAG Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa upanuzi wa ufalme wake. Haleluya! Amen. Amen. Haleluya. Asante sana. Amina. Basi kuingia humu ndani kwenye jengo hili la utawala la Symponia.
Hii ndio ofisi ya mkuu wa shule.
Ofisi ya mkuu wa shule. Mbona na ofisi kubwa kuliko ya kwangu? Yote hii ya mkuu wa shule. Yeah. Mnatufanya watu tutamani kuwa kuja kwa huku toile. Jamani. Ofisi kubwa kuliko ya kwangu. Hatari.
Basi mubebe muweke hapo. Acha kwanza, acha hivyo hivyo. Tutafuta nani hapo? Acha hivyo hivyo. Usitoe hiyo. Usitoe.
Itamwagika.
Beba hivyo hivyo.